Uko poa kabisa?
Fresh.
Uzima?
Alhamdulillah.
Mambo yanaendaje?
Mwenyezi Mungu anajalia kheri.
Au sio? Bana, wewe ni shabiki wa timu gani Ulaya?
Tunaona aibu hadi kuitaja sasa hivi.
Wewe taja.
Manchester United.
Manchester M spell neno Trafford.
United. Old Trafford.
Trafford. Ile old achana na Trafford.
Trafford. Yeah.
Ah, okay.
Trafford.
Kabatia. Bwana, kesho kuna mchezo Simba na Yanga, na wewe ni moja kati ya mtangazaji ambaye unakwenda kusimulia dakika 90 za kiume. Kiupande wako binafsi umejiandaaje kwanza kuhusiana na mchezo huu wa kesho mkubwa, lakini pia dabi bora Afrika Mashariki na Kati, dabi bora barani Afrika?
Mimi maandalizi yangu yamekamilika kwa asilimia zote zinazotakikana.
Ndio.
Moreover ni nimeandaa package ambayo itamfanya mtu anayesikiliza pia awe sehemu ya wale ambao watajiona kama wametazama mpira, kwa maana ya kazi yangu ni kumtengenezea imagination, imaginary picture ambayo itakuwa inamuonesha kwamba yeye pia ni sehemu ya ule mchezo.
Ndio.
Kwa hiyo ni wakati mzuri kwangu, ni wakati ambao hauwezi kuwa mgumu pia kwa mtu ambaye anakwenda kufuatilia mchezo.
Ndio.
Naamini kuna vitu vingi ambavyo anahitaji kuvifahamu na atavifahamu kwa ukubwa wake, lakini moreover ni kuwa na enjoyment kwa ajili ya mtu. Mpira ni burudani tu, mpira sio mambo mengi magumu hivyo. Mpira ni burudani tu, tuwape watu furaha.
Ndio.
Maisha yenyewe haya magumu, sasa kwa nini tutengeneze pia ugumu? Hebu turahisishe baadhi ya vitu ili watu wasahau zile stress za mihangaiko na heka heka za mvua.
Ndio.
Kuna mtu ambaye sasa hivi anawaza tu mvua ikinyesha anaweza akapishana na TV yake barabarani, anaweza akapishana na vitu kama hivyo. Sasa ili kumfanya huyu naye enjoy mechi ya Simba na Yanga ni kumpa tu burudani ya viwango basi.
Upete, umetangaza kupitia television, unatangaza pia kupitia redio. Feelings ama hisia ukiwa umeshika kipaza wakati unatangaza zipoje, tofauti yake kuhusiana na television pamoja na redio?
Tofauti ni kwamba kwenye TV na wigo mpana wa kukupa taarifa nyingi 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 nyingi.
Kwenye TV.
Yes, kuliko radio, kwa sababu radio wewe si hauoni, lazima nikwambie kila kitu kinachoendelea.
Ndio.
Kwa hiyo taarifa labda naweza nikawa naipiga tu. Anakwenda kucheza mpira ule wa madhambi Stephane Aziz Ki, mzaliwa wa Abidjan, mchezaji wa timu ya taifa ya Burkina Faso. Chako pamoja hiyo.
Ndio.
Anayeingia ni Hafiz Wonta Konkoni, mzaliwa wa kijiji cha Wa, eneo ambalo linalima zaidi ulezi na mihogo pale nchini Ghana. Chakupa nyingine.
Chengine hicho.
Anayeingia ni Luis Jose Miquissone, mzaliwa wa eneo la Tete mwaka 1995 Julai 25, nyota ambaye anatokea kwenye eneo lililotawaliwa na Wareno likiwa na migodi mbalimbali ya dhahabu.
Ndio.
Nishakupa nyingine kwenye radio, lakini kwenye TV nitakupa extra mile, extra extra extra.
Kama vipi?
Labda naweza nikakwambia anayegusa mpira ni Stephane Aziz Ki, nyota ambaye amezaliwa Abidjan akapata malezi yake nchini Hispania kwenye klabu ya Rayo Vallecano kabla ya maisha kuendelea nchini Cyprus na baadaye akaenda nyumbani nchini Ivory Coast kwenye klabu ya ASEC na sasa yupo Yanga Afrika, lakini anachezea timu ya taifa ya Burkina Faso ambapo ni eneo ambalo mama yake alizaliwa baada ya babu yake kuwa mkazi wa Burkina Faso, na anamiliki passport ya Burkina Faso akijiunga na timu ya taifa ya Burkina Faso kutokana na kuchelewa kupata passport ya Ivory Coast.
Asa kama Mosa.
Huyu magician left footer ndiye anayekwenda kucheza mpira huu. My friend.
Bana, nataka uniambie kwanza ugumu wa mchezo wenyewe husika, dabi ya Kariakoo. Ukiangalia vikosi vya timu zote mbili, kikosi cha Yanga kimepoteza mchezo mmoja wa ligi, kikosi cha Simba hakijapoteza mchezo, lakini katika alama wameshabihiana, wote wana alama 18. Mchezo unakwenda kubeba taswira gani ya ubabe kuhusiana na timu zote mbili?
Midfield battle nzuri sana kwa sababu ina wachezaji wengi wanaotumia akili, wanatumia maarifa makubwa, lakini pia wanaamini kwenye kutumia nafasi. Lakini pia kwenye eneo la pembeni kuna wachezaji wenye kasi. Kule kwa upande wa Kapombe kuna Lomalisa, upande wa Atula Kwasi yao kuna Zimbwe.
Ndio.
Na ukisikia mtu anasema kimeumana, ndio pale, sababu wanakwenda kukumbana watu wote ambao Mmoja wanamuita waziri wa maji ya Madawasco yani Lomalisa.
Royce Lomalisa.
Yes, lakini Kapombe anafahamika.
Ndio.
Kapombe sio maji, ni maji tiririka.
Maji tiririka ukimaanisha nini?
Yani Shomari Kapombe apigi cross kama wachezaji wengi wanavyofanya cross, ile cross dongo, kwamba weka, ikitokea mtu akajigusa, ikitokea mimi nimeigusa itakuwa goli. Kapombe anakupigia cross kama pass, ni kama pass nyingine tu, ushindwe wewe.
Inafika kwa mtu.
Sijui kama unanielewa. Ndio maana anaweza kaipiga mbele yenu hivi, nyie tu ndo mkashindwa.
Ndio.
Lakini wachezaji wengi wanaopiga cross hupenda kupiga cross chonganishi, ila yeye kwake ni pass kama pass nyingine.
Ndio.
Ndio maana ananyanyua jicho anaangalia yule pale, okay, inatumwa, unafanyiwa delivery na inafika ikiwa safi.
Chukua hiyo. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ni wewe tu ndo ushindwe kumalizia. Lakini kuna mtu kama Joyce Lomalisa.
Ndio.
Sasa maji ya Lomalisa yule anapiga mafuriko kaka.
Mafuriko kivipi?
Lomalisa anapiga mafuriko yule. Yaani kuna sehemu ambayo ukisema maji ni ile cross ambayo kila mtu anaweza akapiga. Mafuriko si unajua hayazuiwi kwa beseni. Huwezi kusema umesimama na beseni lako hapo unatoa uzoe mafuriko.
Ndio. Itakuwa uongo, atakuzomba tu.
Mafuriko yanakuja ndani.
Ndio.
Pale unaweza kushangaa unapimana wewe na maji. Unashangaa kitanda kimezidiwa na maji.
Ndio.
Sasa Lomalisa kwa nini nakwambia anapiga mafuriko? Kwa sababu cross zake nyingi si tu kufika, zinafika kwa wakati anaojisikia yeye zifike. Yaani wewe tu striker ndio uwe mzembe. Kwa hiyo yes, ni cross miminiko kesho.
Anazipiga kwenye kipimo.
Shughuli ipo nzito sana kule pembeni.
Upete mashabiki wa Yanga, mashabiki yoyote wa Yanga kwa sasa, ukimwambia aingie na first 11 yake, basi kwa namna yoyote ile hata kwenda kuanza na typical number 9. Maybe kuna watu watamchagua Clement Mzize, lakini kutokana na ugumu wa mchezo husika anaweza Mzize akaanzia nje. Unahisi nini hasa ambacho Young Africans wanapaswa kukifanya kutokana na mfumo ambao sasa wanatumia? Wanatumia sana viungo washambuliaji kuliko striker.
Kama ningekuwa namshauri mwalimu wa Yanga awache nyota wake wapige. Wanaweza kupiga kushoot, wa shoot kwa sababu space wataipata.
Ndio. Ndio.
Na hii space inatokana na kwamba Simba wanachelewa sana kufanya marking wakipoteza mpira. Kwa hiyo unaweza ukafika mpaka kwenye edge ya 18 wewe tu. Ukiwa makini kwenye kushoot una shoot. Ukiwa makini kwenye kupiga unapiga. Lakini pia naweza nikawaambia eneo lingine ni golini.
Ndio.
Wapeleke mipira mingi. Peleka mipira mingi mizito kwa sababu golini kwa Simba kuna shida.
Shida kubwa.
Tangu ameondoka Aishi Manula goli halijawahi kutulia.
Clean sheet zimekosekana kabisa.
Yaani yes. Wataniwia radhi watu ambao labda wataninukuu tofauti. Ulishawahi kuona mtu anakuambia hii timu ni kama tenga hivi.
Ndio.
Yaani inazuia vitu fulani fulani, lakini kuna vitu kivipeleka vinapita tu. Simba wakiwa na mpira, oho, balaa lile.
Ndio.
Wakipoteza mpira sasa, unaweza kupita kama unapita koridoni tu hapa ukaenda moja kwa moja mpaka ukafika golini.
Unaingia studio.
Yaani mpaka ukafika golini kwao usipate kikwazo chochote.
Ndio.
Ni kwa sababu tu timu nyingi hazina kasi, lakini ukiwa na kasi ukaamua kuwapita, unaweza ukawapita tu. Eneo hilo Robertinho anapaswa kulifanyia kazi kwa sababu mechi ya Ahly aliweza, lakini mechi na Power Dynamos nafikiri uliona Power Dynamos wenyewe watakuwa wanajilaumu mpaka kesho. Yaani walikuwa wakijisikia kwenda wanaenda tena, hawapiti mbali. Yaani ni sawa sana mtu anayeiba anakatiza mbele za watu hivi afa anapita taratibu akiwa amebeba vitu vyake, hana hata pressure. Ndicho kilichokuwa kinatokea. Yaani unaweza ukachukua mpira ukawa unapita katikati yao hivi mpaka ufike unakofika, hata hakuna anayekubugudhi, hakuna anayekugasi, watu wote wanakutazama tu. Eti anaenda. Ndio anaenda hivyo. Yaani mtu anaweza kakata. Owen Tembo kwenye ile goli la Power Dynamos lililofungwa cross ya Joshua Mutale, ametembea hatua 17.
Ndio.
Sasa niambie kama kweli kuna kiungo mzuiaji hapo, unatembeaje hatua 17? Unatembeaje hatua 17? Goli la pili mtu kashuti kishuti mtoto tu mita karibu 25. Lakini kabla ya kushuti mpira ule umepita, yani wanapita tu safi, wananyoka kwenda kwao.
Lakini Simba wakiwa na mpira. Woo! Ha.